We are ready to process any complaint. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Mtazamaji wa Kenya wanaendelea kureject bill ambayo William Samoei Ruto alisign into law wakati Raila Amolo Odinga ama wakati wa Kenya walikuwa wanamuomboleza baba Raila Amolo Odinga. Nimekuambia kwamba kuna 8 bills ambazo William Samoei Ruto alisign into law wakati wa Kenya walikuwa wanamuomboleza Raila Amolo Odinga, na ndio bills ambazo mtazamaji wangu wa Kenya wanaendelea kuzi reject mtazamaji wangu, na inasemekana kwamba sasa hivi hizo bill zinaweza kuwa rejected na koti mtazamaji wangu, kwa sababu zinaonekana kwamba zitakuwa zina limit wa Kenya kuweza kuzungumza na itakuwa inatupilia mbali ile freedom of speech ambayo Raila Amolo Odinga alituachia. Mtazamaji wangu, former Chief Justice Maraga ameweza kuzungumza na kusema kwamba hii bill mtazamaji wangu sio bill nzuri hata kidogo, kwa sababu inakuja kunyima Wakenya uhuru wa kuweza kuzungumza na kucriticize serikali mtazamaji wangu. Lakini pia kuna hiyo bill kuna ambayo inampa William Samoei Ruto nafasi na uwezo wa kuweza kuuza zile kama KICC, Kenya Pipeline ambazo koti ilikuwa imemzuia kuweza kuuza hapo nyuma. Kwanza kabisa sikiza Maraga vile ameeleza kwamba hii bill itakuwa rejected katika koti zetu, alafu tuendelee.
Huenda uamuzi wa Rais William Ruto kupitisha miswada 8 na kuzifanya sheria wiki iliyopita ukapingwa mahakamani. Jaji mkuu mstaafu David Maraga amesema hatua hiyo haiambatani na sheria kwa sababu inakandamiza uhuru wa wananchi na taasisi za umma. Kama anavyoripoti Winfrey Owino, sheria hizo mpya zinaipa serikali nguvu ya kudhibiti matumizi ya mitandao, kuuza taasisi za umma na kuongeza bei ya nauli ya ndege.
Wakati taifa lilikuwa likiomboleza baada ya taarifa za kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kugonga vichwa vya habari, Rais William Ruto alikuwa kwenye ikulu akipitisha miswada 8 inayodaiwa kuwa tata na kuifanya kuwa sheria. Miswada hiyo inalenga kuleta mabadiliko katika masuala ya ardhi, matumizi ya mitandao, bei za nauli ya ndege, uuzaji wa taasisi za umma na vilevile mabadiliko kwenye idara ya polisi. Lakini jaji mkuu wa zamani David Maraga hajakubaliana na hatua hii ya rais, akisema miswada hiyo haiambatani na katiba, inalenga kunyamazisha upinzani wa serikali, kupunguza ushirikishwaji wa umma katika maamuzi, kuwapa mawaziri nguvu zaidi na kunufaisha watu wachache tu.
Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambayo tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya Wakenya kiholela, eh? Na mwishowe muangalie vizuri, hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe.
Sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mitandaoni imeipa serikali nguvu za kudhibiti ulimwengu wa kidijitali kwa kuamuru watu kufuta maudhui fulani, kupata data ya wanaotumia huduma za mtandao na vilevile kuchunguza matumizi ya mtandao.
This unconstitutional committee can order the closure of any website, blog, mobile app, Facebook, X, TikTok, YouTube, or Instagram accounts for allegedly promoting illegal activities.
Kwa vile miswada hiyo sasa ni sheria, wanaomiliki ardhi katika maeneo kama Ngong na Kikuyu sasa wataanza kukodisha kwa miaka 99. Nauli ya usafiri wa anga utaongezeka. Wanaovamiwa na wanyamapori watalipwa milioni 5 kwa vifo, milioni 3 kwa majeraha yaliyosababisha ulemavu na milioni 2 kwa majeraha mengine. Vilevile, sheria hizo sasa inaipa tume ya huduma kwa polisi kibarua cha kuzingatia afya ya kiakili ya maafisa wa polisi. Winfrey Owino.
A group of Kenyan youths are planning for a mass protest to reject the cybercrime laws amendment in its totality. This cybercrime law is seen to be very controversial and it is deemed to be contravening against all the aspects of what you will call free speech. And I can see the date has been set already. The date is October 17th. That is tomorrow on Friday, the holiday which the government has granted for mourning Raila Odinga.
It is the same day that these youths are expressing themselves on this cybercrime law.
So mtazamaji, huyo ni Maraga akizungumzia kuhusu hizi bill na kusema kwamba hazifai hata kidogo, kwa sababu inamaanisha kwamba hizi vitu ambazo wanataka wapate nafasi ya kuuza wataanza kujiuzia wao wenyewe. Na mimi naona kwamba huenda ikawa hii bill itaweza kuwa rejected na koti, kwa sababu nadhani kwamba sasa hivi macho ya Wakenya yote yako kwa koti kama wataweza kureject hizi bill, kwa sababu inasemekana kwamba hiyo tu ndio itaweza kuokoa Wakenya, mtazamaji wangu. Na Maraga, ukumbuka kwamba huyu ni former Chief Justice, the best Chief Justice ambao Wakenya wanajivunia kuwahi kuwa naye hapa nchini Kenya. So ukisikia anazungumza maneno yake si maneno ya kuchukulia poa, ni mtu ambaye anazungumza maneno ambayo Wakenya wanayachukulia serious kabisa. Kwa hivyo hii bill ambayo William Samoei Ruto alisign into law, of course kuna watu ambao wanasema kwamba iko sawa, sana sana hii ya mambo ya cyber bullying. Wanasema kwamba hakutakuwa na cyber bullying sana, lakini pia wengi wanasema na wanaamini kwamba hii bill ni ya kulimit watu kuweza kuzungumza na ile freedom ya Raila Odinga alipigania. Inaonekana kwamba hiyo siku ambayo Raila Odinga alipoteza maisha yake ndio hiyo freedom imeweza kumalizwa. Yaani just imagine ile siku ambayo Raila Odinga amekufa, hiyo hiyo siku ambayo Kenya ilitangaziwa rasmi kwamba baba amepoteza maisha yake, hiyo hiyo siku ndio bill, mtazamaji wangu, inakuwa signed in ama inakuwa signed into law, bill ambayo ni ya kumaliza ile kazi ambayo baba alianzisha, kwa sababu ukilimit watu kuongea na kucriticize serikali kupitia kwa mitandao, inamaanisha kwamba umewafunga mdomo, hakuna mtu atazungumzia tena serikali, na kama serikali haizungumziwi inamaanisha kwamba, mtazamaji wangu, hawatafanya kazi, kwa sababu hata William Ruto kuna wakati alisema anahitaji strong opposition ili waendelee kumkosoa, ili waendelee kumuongelelea, ndio aendelee kufanya kazi, kwa sababu ukipewa, hata ukienda kwa ofisi na upewa kazi na uwe upati challenge, hakuna mtu anakuongelesha, hakuna mtu anakusumbua, hiyo kazi utasema mahali ambapo ulianzia utamalizia hapo hapo. Lakini kama kuna mtu akukusukuma, at least utakuwa unaona okay, hapo nimesukuma, wacha niendelee kuongeza bidii. Lakini kama hakuna mtu anakusukuma, inamaanisha kwamba hakuna kitu utakuwa unafanya. Kwa hivyo sijui ni kwa nini William Samoei Ruto amekataa hiyo bill ama amekataa, mtazamaji wangu, kuwa criticized katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hiyo ilikuwa inamfanya afanye kazi kabisa, na inaweza ikafanya ama inaweza kumsaidia kuendelea kufanya kazi, kwa sababu atakuwa anaona kwamba akikosolewa anaona kwamba hii sijafanya, hii sijafanya, so anaifanya. Lakini akisema kwamba hiyo bill haitaki kabisa, mtazamaji wangu, ama akisema kwamba hataki kuwa criticized kabisa, ina maana kwamba hataweza kufanya kazi vizuri. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukaachia video kama hii kuwa kwanza kuweza kuipokea, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics Kenya. Kwa sasa, bye bye.